Kuna somo ambalo nimewahi kulizungumza au kulifundisha hapa hapa katika platform hii, na nitakushauri wewe mume ulitafute, na kama nilikumbuka vizuri limezungumza kuhusu mambo manne yatakayoamsha moto wa mahaba au hamasa ya mahaba kwa mkeo. Mambo manne yatakayoamsha moto au hamasa ya mahaba kwa mkeo. Na hili somo nimelisema ili ulitafute kwa sababu lina connect na somo ambalo natamani kukupa leo. Hili somo nimekuambia ulitafute kwa sababu lina connect na somo ambalo ninakupa leo. Somo la leo linasema, au topic ya leo inasema, kwa sababu hizi tano mkeo atakukwepa kitandani. Kwa sababu hizi tano mkeo atakukwepa kitandani. Na kuhakikishia, ukipata somo la hamasa, kuamsha hamasa kwa mkeo, na ukipata somo hili la kuavoid usije ukakwepwa kitandani, you will have a package ya kukusaidia kuboresha ndoa yako na mahusiano yako. Kwa nini nasema atakukwepa? Kwa sababu yupo ndani, mnakaa naye, lakini utaona anapokuja kuhusu tendo la ndoa anakukwepa. Takwambia leo naumwa, niko kwenye MP, nimechoka, sijalala na usingizi, ulifanya jana, mtoto amenichosha. Yaani somewhere utaona kila siku kuna vitu vya kujitetea, kuna vitu vya kujitetea, ili mradi tu asikupe. Na akikupa unajua kabisa hapa nimepewa kavu, hapa nimepewa sio ya ukweli, hapa nimepigwa nayo, hakuna chochote. Yani nimehangaika mpaka unajuta. Maana unafahamu sio wanaume mara nyingi unaomba tendo la ndoa alafu unajuta kuomba kwa jinsi ambavyo umepewa. Sasa mara nyingi sababu tunakwepwa kwa sababu kadhaa. Nataka nikupe leo tano tu. Sababu ya kwanza, unaposhindwa kujali hisia zake. Na naomba nilizungumze hili jambo kisayansi. Unaposhindwa kujali hisia zake, kila mwanaume lazima ufahamu ya kwamba mwanaume ameumbwa tofauti na mwanamke. Pamoja na kwamba sisi tuna hisia, lakini hazituendeshi na kutuchukua wakati wote, na hazipo dynamic kama wao. Wanawake wako so emotional, hisia zao ni sensitive, ni kubwa, ndio maana anaweza kulia kwa furaha na akalia kwa huzuni. Na kule kuwa kwa hisia, wanatamani kati ya vitu ambavyo utavijali kwavyo viwe hisia zao. Wanaume wengi sana wamekosea, especially wanaojiweza. Ni rahisi kutoa zawadi, lakini sio kujali hisia za mke wake. Sasa unazijua hisia zake, unajua vitu anavyotamani. Usipojali hisia zake, automatically anapoteza connection ya kihisia na wewe. Kwa ile feeling ya kukutamani umuingilie, ile feeling ya kukuona ukiwa juu yake au pembeni yake umemshika apate hamasa, inakufa. Ikifa, anaona anakupa ili nini wakati afurahii, kwa hiyo anakukwepa. Kwa hiyo jitahidi sana, nakupa siri, jitahidi sana kujali hisia zake. Jambo la pili, akiwa na stress, msaidie kupunguza hizo stress, usimuongezee hizo stress. Kuna kitu ana struggle nacho, hebu jiulize, nikae kwenye nafasi gani kumsaidia hichi kitu? Wanaume wengi tunakosea, tunafikiri mwanamke anapohitaji kitu anahitaji solutions ya kile kitu. Kumbe mara nyingine hahitaji solution, anahitaji sikio lako. Kumbe mara nyingine hahitaji solution, anahitaji uwepo wako. Umsindikize, uende naye hata kama atafanya yeye mwenyewe, kwa sababu anatamani kuwa covered na wewe. Sasa anapokuwa katika mazingira haya na stress, wewe unakuwa chanzo cha kuongeza tena zile stress, badala ya kumsaidia kupunguza. Unamwambia umejitafutia mwenyewe, haya mambo umetaka mwenyewe, una mambo nilishakushauri, nilishakwambia. Hapana, katika wakati ule ana stress, hahitaji umuongezee, anahitaji umpunguzie zile stress ili awe na hamasa. Ukimuongezea stress atakukwepa milele kwenye tendo la ndoa. Jambo la tatu, ukimlinganisha na mtu mwingine, na mbaya sana ukamlinganisha na mwanamke mwingine. Sasa kuna wanaume wengine tunakuwa mapunguani. Kiukweli kuna nyaya zipeleke moto huku kwenye akili zetu, unajikuta paka tunamlinganisha mwanamke wako na mama yako. Unamlinganisha na girlfriend wako aliyepita, unamlinganisha na mke wako uliyekumoa huko zamani. Never do that mistake, grave mistake. Usifanye hilo kosa kabisa. Usimlinganishe na mtu yoyote, au usimsifie mwingine zaidi wakati yeye uko naye, au akasikia akaambiwa, ataumia sana, atakukwepa, kwa sababu ndani yake unayemsifia Ndio uko connected naye kihisia. Sasa unamsifia yule, alafu unataka tendo la ndoa zuri kwangu, nenda kule ulikosifia zaidi. Umenilinganisha mimi, nenda kwa uliyemlinganisha. Utakata hisia zake za kimapenzi haraka sana. Jambo la nne, ukiwa mchafu atakukwepa. Naomba nirudie tena, tunafikiri wanawake ndio wachafu tu kwenye tendo la ndoa, na hata sisi wanaume ni wachafu. Boksa yako ifue, au hupi basi akufulie. Basi mmeshagombana, ameacha hafui tena, alikuwa anafua zamani, fua mwenyewe, simpe dada. Nukia kidogo, tumia deodoranti, nyoa kaka, nyoa baba. Wengine hawapendi tuwaumize na mandevu ndevu yetu haya. Kama unajua zinamsumbua, nyoa. Kama unajua anazipenda, fuga. Kuwa na mazingira mazuri ya usafi, usafi wa kinywa. Kuna wanaume wengine tunapenda sana denda, lakini kinywa chako kina stink. Tumia vitu vizuri kwenye chakula. Mara nyingine wake zetu wanapenda sana ukae nao kwenye ulimi, lakini kila akiingia huko anakutana na vyakula na particles nyingi, corrugation barabarani. Clean your mouth, kuwa msafi ili asikukwepe. Pua yako kama ina shida isafishe. Kuwa msafi ili akupende. Sex is a high level of hygiene. Inatakiwa kuwa kwenye high level of hygiene, kuwa kwenye high level ya usafi ili wote muenjoy. Ukiwa mchafu kwenye kona yote, kuna wanawake wetu wengine wanapenda usafi wa hali ya juu, atakukwepa. Na jambo la mwisho, ukikosa ubunifu, ukikosa creativity, wanaume wengi nafahamu, naomba niwaambie, tuko kwenye hizi ndoa zetu tumedanganyana huko nyuma sana, tumedanganyana kwenye vigrupu vyetu na vijio vyetu vya wanaume. Mwanamke bwana, ili afurahi, anza hapa, nenda hapa, gia hii, ukimaliza hapa kwisha habari yake, amekwisha, umemmaliza kabisa. Nani amekudanganya? Wanatofautiana. Uliyemmaliza hivyo sio huyu mwingine. Wa kwangu mimi tofauti na wa kwako, uliyekuwa naye miaka ile tofauti na huyu. Hii si gari useme gia zake zote zinafanana, hapana. Hata magari gia zinatofautiana. Nenda anavyotamani yeye. Kuwa creative, kuwa mbunifu, kuwa mbunifu kwenye surprise, kuwa mbunifu hapa, kuwa mbunifu kwenye maneno yako, kuwa mbunifu kwenye hichi. Taangalia anapenda nini, kuwa mbunifu. Hata kukariri tu kwa jinsi ambavyo umeshawahi kudanganywa, hapana. Be creative. Ukishindwa kufanya haya, naomba nikwambie, utakwepwa, utakwepwa, alafu utakwepwa tena, alafu utaumia sana kwenye mahusiano yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.